Katika kila wilaya wahakikishe wanaweka mkakati wa kufanya ufuatiliaji. Si tu mwongozo umetoka wa maneno, sasa tunataka kusimamia, kwa sababu tunaona ukienda kwenye vivuko hapo feri, unaona watu 10% tu au 15 ndio wamevaa barakoa. Unaenda unaona kwenye mwendo kasi bado watu wachache wanavaa barakoa. Maelekezo yangu kwa kamati zote za ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam ni kuona kwamba kila lililowekwa linasimamiwa ipasavyo kwa vitendo, kwamba pale kwenye kivuko watu wote feri wanapoamua kuingia feri pale kwenye kivuko, sio hiari tena, kuvaa barakoa ni lazima. Unapoenda kituo cha mabasi Mbezi, unakutana watu wengi, ni lazima vitakasa mikono, na kila anayeingia kwenye basi lazima avae barakoa. Hiyo sasa inakuwa ni lazima, maana yake ni utekelezaji. Sasa tunataka kusimamia wewe mwenyewe kukulinda na uwalinde na wengine. Hakuna watu kusimama kwenye mabasi, kwenye vyombo vya usafiri vyote. Maana yake lazima sasa usimamizi uwepo, ma-RTO wote, LATRA wahakikishe kwamba kweli kunakuwa na level seat. Niwaombe wananchi, mwongozo huu hausimamishi shughuli za kiuchumi. Kama sokoni nenda, kama unafanya biashara zako nenda, lakini zingatia kuchukua tahadhari. Uza biashara yako, vaa barakoa. Watu wa masaluni wameelezwa, sio unaenda kumnyoa mtu wewe una hata barakoa. Mkinge mteja wako, chukueni tahadhari ya vyombo vyenu. Iwe makanisani tumeelekezwa. Kwa hiyo sisi baada ya mwongozo huu, niko hapa kuwaomba wananchi tuzingatie. Una barakoa yako ulioishona mwenyewe, ulioinunua, yoyote vile uwe nayo. Kwa hiyo mwongozo huu umeeleza kila kitu, kila shughuli, kila mkusanyiko wowote, lakini pia tuepuke mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Serikali imejipanga kuona kwamba tunakuwa na mahitaji yote ya muhimu kwa wagonjwa ambao watakuwa na dalili zozote zile. Tumeshafanya ziara ya hospitali zote, hospitali zetu zote tumejipanga. Na nitoe wito kwa wananchi, kama tulivyosema mwanzo, unapopata dalili za awali mapema iwezekanavyo, uwahi kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya, maana hospitali, ili uweze kupata matibabu. Tunasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kabla hatujafikia huko, basi hizi taratibu zilizowekwa, miongozo iliyowekwa, tuhakikishe tunaizingatia ili tusije tukafika katika kupata ugonjwa.